Washtakiwa wote kwa ujumla wao wamepatikana na hatia ya makosa yote mawili. Kosa la kwanza kama mnakumbuka ilikuwa ni kubaka kwa kundi, lakini kosa la pili ilikuwa ni kulawiti. Sasa Mheshimiwa Hakimu amesoma hukumu yake na nafikiri kwa sababu itakuwa kwenye written form tutawapatia. Lakini kwa leo kwa sababu mnahitaji taarifa, basi ni vizuri tukawaeleza kile ambacho kilikuwa kinajiri muda wote, na hapa sasa muweze kupata kile ambacho tunaona kipo sawa. Kuna vitu vitatu vimejitokeza. La kwanza ni swala la hati ya mashtaka yenyewe kama ina uhalali au haina. Lakini ya pili ni swala la ushahidi ambao umejikita katika mambo mawili, kwenye utambuzi wa video halafu kwenye utambuzi wa mtu binafsi, ili hali ikaleta hukumu. Kuna mahakama ya hakimu mkazi mkoa na kuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Wateja wetu bado wana nafasi ya kukata rufaa katika hizo mahakama mbili kama rufaa yao itaonekana ina shida katika mahakama kuu.
Ila hujatueleza adhabu waliopewa.
Adhabu ni kifungo cha maisha. Japo ile sheria ukiisoma vizuri kuna mambo mawili. Inasema is liable for punishment of life imprisonment. Ikisema shall be sentenced to life imprisonment, maana yake anatumikia kifungo cha maisha. Ukisema liable to, anaweza kafungwa miezi miwili mitatu, lakini hizo ni tafsiri ambazo zisiwaumize kichwa, mahakama za juu zitakuja nazo katika hii kesi.
Linasikilizwa na limesikilizwa leo, limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza, upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo, na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria.